Mtazamaji wa Simamia TV, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa hapa, na leo nipo na mwenzangu
Good luck Christopher, nikukumbushe tu kwamba unaweza kutangaza biashara yako kupitia Simamia TV na simamia.com kwa gharama nafuu sana.
Na mimi ninalokuendeshea gurudumu hili ni Rashid Hassan, ambapo leo tunaenda kuangazia uchambuzi na kwa undani zaidi, na hapa tunaenda kujikita kuangalia hivi vilabu viwili vikubwa hapa nchini Tanzania, tukizungumzia ligi yetu na mwenendo wake. Na tunakumbuka katika wiki iliyoisha michezo kaza mingi yote imechezwa, lakini tunaangalia michezo miwili ambapo Yanga alicheza na Namungo, lakini vile vile klabu ya Simba ilianza kwa kucheza na Ruvu Shooting, na Simba ina alama 14 ikiwa nafasi ya pili, huku Yanga akiwa na alama 16 akiwa nafasi ya kwanza. Na katika mchezo wa kwanza tunaanza kuangazia mchezo wa Simba ambapo kocha Pablo huyu Muhispania ambaye ni mchezo wake wa kwanza tangu atue hapa Tanzania. Good luck nadhani tunafahamu tangu ujio wake, huo ni mchezo wake wa kwanza, lakini tumeshuhudia katika mchezo huo timu kikosi kilichopangwa, tumeona katika safu ya ulinzi Pascal Wawa amerejea, tumeona katika pale katikati Mkude Mzamiru walianza, tukaona mbele Meddie Kagere ameaminiwa akaanza. Kwa hiyo ni wale wachezaji ambao walikopo wa Kitanzania wengi, lakini vile vile ambao walishawahi kufika hadi robo finali katika kombe la Afrika mabingwa, yani Champions League. Lakini katika mchezo huo Simba walipata ushindi wa mabao 3-1 na magoli yote matatu yakifungwa kipindi cha kwanza, Meddie Kagere akitupia magoli mawili huku Kibu Dennis akitupia goli moja. Tukianza hapa hapa, Simba katika kipindi cha kwanza walicheza kwa speed, walipress, walianza mashambulizi kutokea nyuma, ilikuwa na shape kabisa. Unaona Bernard Morrison anacheza vizuri, ukiangalia Mkude ana organize vizuri pasi za kwenda mbele kwenda kwa kina Kibu Dennis, akiangalia huku fullback kwa Zimbwe, Mohamed Hussein kwa Shomari Kapombe. Mpira mechi ilikuwa nzuri na Simba kipindi cha kwanza waliwin vizuri, lakini kipindi cha pili walivyorudi mabadiliko yaliyofanyika, Mzamiru akatoka, tukaona ameingia kina Nyoni, Morrison akatoka akaingia Duncan Nyoni, tukaona hizo sabu zilizofanyika. Baadaye Simba ikawa kama katikati imezidiwa na Ruvu Shooting wakacheza vizuri wakapata bao moja na Simba kama walizidiwa hivi.
Mepwaya.
Wewe kwa tathmini yako labda kwa hichi kilichotokea Simba kucheza kipindi cha kwanza vizuri, lakini kipindi cha pili kuonekana kama kukosa ule muunganiko mzuri tofauti na kipindi cha kwanza. Yaani ni sawa kama tulikuwa tunaangalia mechi mbili tofauti lakini mechi moja. Wewe unazungumziaje?
Ya, kama ulitazama vizuri mchezo ambao ulichezwa pale Mwanza, ukiangalia ya CCM Kirumba, ni kweli kabisa kwamba mchezo tuliushuhudia, tuliutazama na matokeo yakawa vile tulivyoyaona.
CCM Kirumba.
Ukiangalia kikosi kilikuwa vizuri kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ni wachezaji ambao wazoefu, yani wamekuwepo Simba kwa kipindi kirefu, na tumeona pia kwamba kipindi cha mwanzo Ruvu Shooting walikuwa hawapumui, walibanwa vilivyo na wakapata yale matokeo. Lakini mchezo ulikuja kubadilika kipindi cha pili baada ya Simba kurelax, wakaamini kwamba tayari wana ushindi, na tukaona sasa Ruvu Shooting wakapandisha power, wakawa na nguvu kubwa ushambuliaji na nini mpaka Simba wakaanza kushtuka, hapa kuna namna gani? Ngoja na sisi tuanze kufanya kujidefense. Lakini ukweli ni kwamba huu ni ugonjwa wa vilabu vya hapa nchini Tanzania ambavyo ugonjwa huu amekuwa nao na ukiangalia ugonjwa huu umeingia mpaka kwenye timu ya taifa. Niliwahi kuongea kwenye vipindi vilivyopita huko nyuma kwamba tuna hali fulani ya kurelax. Hii inamaanisha nini? Kwa mfano tukija kwenye, japokuwa naenda nje kidogo, tukija kwenye timu ya taifa tukiangalia wanapokuwa wanacheza na timu za nje, kwa mfano wanaweza labda mchezo unachezewa ugenini, wakaona
Yaani mfano mzuri hapo Kongo, Taifa Stars ilivyoenda Kongo, ilikacheza vizuri ikapata sare ya moja moja kwa moja.
yes, ikacheza vizuri, wakawa na sare, wakajiaminisha kwamba wakirudi, wakija Tanzania tunawapiga kwa sababu ni wapi?
Wakaja
Ni nyumbani.
Ni nyumbani na vile vile tumewaweza kule kwao tukasuluhu, huku tutawaweza.
Lakini mpira hauko hivyo. Mpira ni tekniki na mpira una matokeo yote matatu, kutoka sare, kushinda au kushindwa. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba huu ni ugonjwa ambao yani hata kama watu watani comment vibaya, lakini huo ndo ukweli kwamba ugonjwa uliopo katika vilabu vya Hapa nchini Tanzania ni kurelax, yaani kuchukulia vitu easy. Ah, bwana sisi ni timu kubwa, Ruvu Shooting ni timu ndogo, kwa hiyo tutaipiga tu, tutaichapa tu. Ni sawa, walipata matokeo, lakini kwa jinsi walivyobanwa kipindi cha pili, wangeangalia vibaya Ruvu Shooting wangeweza kugeuza matokeo, lakini all in all Simba walipata matokeo mazuri na sasa wanaikaribia Yanga, na Yanga ijipange kwa sababu Simba inakuja kwa spidi mbaya, na Yanga wakijiangalia vibaya ni kwamba wanaweza kapoteza tena msimu mwingine kwa awamu ya tano.
Sawa, good luck. Nadhani tukimalizana na klabu ya Simba tunaenda kuangazia klabu ya Yanga, maana unapomzungumzia Doto basi lazima uzungumzie na Kulwa wake.
Kulwa wake.
Kwa hiyo ni mapacha hawa.
Mapacha.
Klabu ya Yanga imecheza mchezo wa pili wa ligi kuu pasi na uwepo wa Khalid Aucho, kiungo huyu kutoka kule Uganda, na tumeshuhudia michezo yote wakiwa wanapata ushindi kwa nguvu na kwa ubishi, ambapo mchezo waliocheza juzi walicheza dhidi ya Namungo na Yanga wakachomoa bao, ambapo Namungo walipata bao kupitia Obrey Cholo Chirwa, Lakini Yanga wakachomoa kupitia Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penati, ambao hii penati imeleta gumzo na mijadala mitaani, wengi wakizungumza kwamba ile sio penati, mbona nyepesi, mambo yamekuwa mengi.
Chirwa, yes.
Na lakini katika mahojiano tumeona Faisal Salum Feitoto ambaye alifanyiwa mazambi mwenyewe anasema aligongwa, kwamba aligongwa na ile ni penalty.
Na hiyo imezua mijadala pia. Kuna watu wameitafsiri.
Wanasema aligongwa vipi? Mwenyewe anasema niligongwa ni penalty, lakini Shiza Kichuya akahojiwa akasema penalty yani kama kwa kauli zako inaonyesha ni penalty ya michongo. Hana imani na marefali, lakini vile vile anaona kama wameonewa kwamba marefali hawakuwa upande wao, lakini katika kuongea kwake huku akijiwekea kwamba anaogopa watamfungia, akiongea na akasema Yanga haikuwazidi kwa chochote siku ile. Je, pengo la Khalid Aucho Yanga inaweza kafanya vibaya endapo Khalid Aucho hatakuwepo na wakashindwa kupata ushindi mbele? Lakini vile vile je, penalty ya Faisal ambayo imepatikana ni kweli ni penalty?
Nianzane na mwenendo wa timu ya Yanga. Yanga mlianza vizuri, Yanga mkapanda vizuri na bado mko pazuri
juu pale wanasema baridi wenyewe.
Lakini Yanga shida ni moja, na si shida ya Yanga peke yake. Ni karibia naweza nikasema vilabu vyote mpaka kwenye timu ya taifa. Niliwahi kuongea kwenye vipindi vya huko nyuma kwamba kuna watu fulani wasipokuwepo kwenye klabu au kwenye timu huwa timu haifanyi vizuri, na huu ni ugonjwa wa vilabu vya Tanzania. Lakini tunaona kwa vilabu vingine na timu zingine za nje ni kwamba wanakuwa wana kikosi kikubwa ambacho wanakiamini. Hata akitoka mtu fulani bado wanaweza wakaweka mtu mwingine na mwisho wa siku bado pakaonekana hamna pengo lolote. Lakini kwa timu ya Yanga tunaona kweli baada ya Aucho kuonekana hayupo mle ndani palipwaya sana.
Pamepwaya.
Pamepwaya sana, naweza nikasema pamepwaya sana. Kwa hiyo ni kwamba Yanga waangalie vizuri ili wachukue ushindi, waepukane na fedheha ya timu ya wenzao mapacha wao kwenda na awamu nyingine wawapite watoke na kombe awamu ya tano, itakuwa si nzuri, kwa sababu walianza na rekodi nzuri na bado wako pazuri, ila pointi hizi ni chache kuwafikia wakicheza vibaya tu. Maana ukiangalia kuna kipindi hata timu ya Simba yani ilikuwa iko mbali kabisa, mpaka mashabiki walikuwa wanaogopa kutembea na jezi zao mtaani, walikuwa wameziweka ndani, lakini sasa tunaona wameanza kuzivaa, yani sasa hivi mwana Simba anajigamba kabisa kwamba anajua kwamba awamu nyingine wanachukua.
Kifua mbele,
Kwa hiyo Yanga waangalie vizuri hapo kwamba kama wanapoa ya kisa Aucho hayupo, je, endapo akapata majeruhi ambayo yatamfanya asicheze kwa kipindi kirefu inakuwaje?
basi watafute mbadala. Miezi mitatu, Inakuwaje?
Inakuwaje? Kwa hiyo lazima watengeneze mtu mwingine ambaye wanaamini, naamini wana kocha mzuri.
Yupo Mukoko Tonombe pale, lakini
Wana kocha mzuri kwenye anapokuwa sasa. Hapa ni issue ya kupanga kikosi kwamba anapangaje kikosi. Hii ni issue ya kocha aweze kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kuziba lile pengo, na naamini kwamba wao wenyewe walijitathmini kwa ule mchezo wakaona walichokicheza na warekebishe wapi. Tukirudi sasa kwenye Penalty. Mimi naongea kama mchambuzi na kocha amesomea, ile ni taaluma yake.
Refa.
Yes. Refa ni taaluma yake amesomea.
Ni taaluma yake.
Refa ni taaluma yake amesomea, na kama ni taaluma yake amesomea, alichokifanya alitumia taaluma yake, alitumia knowledge yake.
Na yeye yuko uwanjani pia.
Lakini hayupo uwanjani peke yake. Kuna malezmen wako pale, yani ana wale wasaidizi wake ambao wanakuwa nao uwanjani na wale wanaona, na kama wanaona ina maana kilichoamuliwa pale na wao waliridhika nacho, na kama labda kuna watu ambao wanaona kile kilichofanyika sio sahihi, zipo hatua za kuchukuliwa za kisheria na nini.
Wako pembeni, vibendera. Nacho sio sahihi. Kuna bodi ya ligi ambayo pia inatazama hizi vilabu vyote, na tunaona makocha, tumeona kuna kocha kama kocha wa Ruvu Shooting.
Bodi ya ligi ndio.
Tunakumbuka Ruvu Shooting wakati anacheza na Simba, kocha wao hakuwepo.
Ndio.
Alikuwa juu kwa sababu alifungiwa baada ya mchezo na Yanga, kuna kauli alizitoa. Kwa hiyo bodi ya ligi ipo inatazama.
Bodi ya ligi ipo. Kwa hiyo tukirudi hapo kwenye pointi ya muhimu ni kwamba kile kilishafanyika, kilishatokea, na sisi ni watazamaji tulikiona kwamba refa aliweza kuamua vile, na kama refa aliamua vile, kama kuna watu ambao utakuta wanakaa na mijadala mara nyingi ni ule upinzani, yani timu ya pili ndo unakuta wanasema hivyo, kwa sababu sidhani kama unaweza kukuta mwana Yanga anasema kwamba ile tulipendelewa, ni mara chache. Walio wengi ambao utakuta wanalalamika utakuta ni wa Simba, Wanamungo, Azam, ndio utakuta wana vilabu vingine.
Azam huko, Coastal Union.
Lakini ni kwamba isiishie tu kuongea mtaani. Kama ni kweli walifanya kinyume, basi hatua zichukuliwe.
Hatua zichukuliwe. Nadhani Mr. Goodluck umeelezea vizuri na umechambua vizuri. Mtazamaji wa Simamia TV, nadhani utakuwa umepata kitu na kuelewa zaidi. Hii ni Simamia TV na nikudokeza kidogo. Klabu ya Yanga na Simba tarehe 11 mwezi wa 12 wanaenda kukutana, na mchezo huu utaenda kumjua nani anakaa kileleni. Lakini kabla ya hapo Simba ana mchezo mmoja, Yanga ana mchezo mmoja kabla ya kukutana tarehe 11. Kwa hiyo hata mchezo hii wakishinda yote, lakini mchezo uliobaki huu wa mwisho utaamua nani akae kileleni.
Wa mwisho nani ni
Je, Yanga kule baridi litamzidi atashuka chini, au Simba joto chini litamsumbua atapanda juu kupata baridi? Mtazamaji wa Simamia TV, nadhani ulikuwa nami Rashid Hassan nikiwa na mchambuzi mwenzangu.
Good Luck Christopher ambaye tumekuhakikishia kipindi cha leo kinakujia moja kwa moja kutokea katika ofisi zetu za Simamia TV, lakini pia unaweza kutangaza biashara yetu kupitia Simamia TV na Simamia.com kwa gharama nafuu sana. Na katika kipindi hiki cha msimu wa Krismasi na mwaka mpya ni kwamba tumekuwa na punguzo ambalo huwezi kulipata kwenye chombo chochote kile cha habari hapa nchini Tanzania.
Mpaka wakati mwingine, ni kuombe subscribe hapo chini, weka maoni yako kwa hiki ambacho tumekizungumza.
Asante.